Karibu katika dondoo za michezo na hapa ni Hot Drop TV. Karibu na kubwa ni timu ya Simba Sports Club. Kikosi hiko unaweza kukishuhudia kikiwa kinashuka hapa uwanjani mida hii ya jioni kuandaa mazoezi mepesi mepesi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Gor Mahia, mchezo wa kirafiki kuelekea Simba Day hapo kesho, ambapo mnyama atashuka uwanjani kutambulisha wachezaji wake ambao wamesajiliwa msimu huu, na hiki ndicho kikosi kamili ambacho wanaweza kukishuhudia muda huu kikiwa kinaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba Sports Club hili ni tamasha lake la 16 tangu lianzishwe, na safari hii kila kitu kimekaa vizuri mpaka hapo jana. Tiketi zilikuwa zimekamilika, mauzo ya tiketi huko mtandaoni kwa maana ya sold out, lakini pia katika tamasha hili tutashuhudia baadhi ya wasanii akiwemo Mbosso akiwa na vibao vyake kadha wa kadha ambavyo vinafanya vizuri hivi sasa, lakini pia tutashuhudia Joh Makini mwamba huyu wa kaskazini akiwa miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha hili la Simba Day. Lakini kumbuka Hyper watakao kuwa wanahamasisha hapo uwanjani ni wakina B Dozen na Minali kutoka Clouds, ambao wote hawa kwa pamoja watahakikisha mwana Simba anapata burudani ya kutosha hapo kesho. Hakika hili ni tamasha kubwa kwelikweli, sio tu nchini Tanzania lakini Afrika Mashariki na Kati na pengine Afrika kwa ujumla, kwa sababu limekuwa na matukio mbalimbali mbali. Siku ya tamasha hili kumekuwa na matukio mbalimbali mbali, lakini wanasimba wanasubiria surprise, huenda kukawa na surprise kadha wa kadha ambazo zitatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho. Kumbuka hili ni tamasha la 16 kama nilivyokujuza hapo awali, na kikosi cha Simba kinafanya mazoezi mepesi mepesi hapa uwanjani Benjamin Mkapa. Uwanja huu mara mwisho tulishuhudia ukitumika ni katika michuano ya CHAN na timu ya taifa ya Tanzania ikatinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ikatolewa na Morocco. Lakini hatimaye leo sasa tunashuhudia kikosi cha Simba kikiingia katika uwanja huu kufanya maandalizi yake mepesi mepesi kwa mara nyingine tena, uwanja ukitumika, na hii ni kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day. Lakini siku mbili zijazo, kwa maana tarehe 12 kutakuwa na tamasha wiki ya wananchi kwa maana Young Africans, alafu tena siku mbili zijazo ama tatu, kwa maana tarehe 16 kutakuwa na dabi ya Kariakoo kwa maana ya ngao jamii baina ya Young Africans dhidi ya Simba. Wakati huo sasa kila timu itakuwa ishatambulisha wachezaji wake wote wa msimu, na Young Africans akishuka katika uwanja huu akiwa kama ndio dominant wa mchezo, kwa maana tayari alishamfunga mfululizo Simba mara tano, na hivyo atakuwa anapewa nafasi kubwa kuliko Simba. Lakini Simba ya Fadlu Davids ambayo imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika haitobaki nyuma, nayo itakuwa na wachezaji wake wapya kadha wa kadha ambao tutawashuhudia katika mchezo huo wa ngao ya jamii. Hii ni Hot Drop TV kama nilivyokujuza tu hapo awali. Kama unafuatilia muda huu ni uwanjani hapa Benjamin Mkapa Lupaso hapa, na hiki kinachoendelea hapa ni mazoezi mepesi mepesi ambayo wachezaji wa Simba wanayafanya. Namuona Kibu Dennis Prosper hapa akifanya mazoezi hayo mepesi mepesi, lakini baadhi ya wachezaji wapya ambao nao nawaona wakiwa miongoni mwa kikosi hiko wakifanya mazoezi mepesi mepesi. Goalkeeper aliyetoka JKT Ayubu Suleimani ni miongoni mwa wachezaji hapa ambao nawaona wanafanya mazoezi mepesi mepesi, lakini sio hao tu, wapo wachezaji wengi ambao wapo hapa chini ya kocha Fadlu Davids. Na kuelekea mchezo huu bwana dhidi ya Gor Mahia, Fadlu Davids amesema anauchukulia mchezo huu serious kweli kweli, kwa sababu ni mchezo, licha tu kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini itasaidia kwake kuangalia kikosi chake ni sehemu gani ya kufanya maboresho kabla ya kumvaa Young Africans katika mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 16. Wakati Gor Mahia wao walizungumza na waandishi wa habari wakisema kwamba wao kwa upande wao watauchukulia mchezo huu serious pia, kwa sababu pia tayari walishaifunga Simba Sports Club mara ya mwisho. Kwa hiyo hawahofii wingi wa mashabiki watakaokuwa uwanjani siku hiyo, kwa maana kuisapoti timu ya Simba Sports Club, kwa sababu hata Gor Mahia Ni timu kubwa pale nchini Kenya na wanaamini watapata ushindani mzuri, ushindani ulio bora, mshindani ambao utawafanya wao Gor Mahia wakirudi kwao Kenya watakuwa wamepata pa kuanzia kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni Hot Drop TV kama nilivyokujuza hapo awali. Usisahau ku like, kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi hapa katika mitandao ya kijamii utakikuta hapa. Hapa tulipo ni ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso.
Sisi ni wengi.